Mimi nachoweza kushauri ni kwamba wapenzi wakigombana au wanandoa wajishikilie zile siri zao, wasizimwage hadharani, kwa sababu hasira ni kitu kibaya sana, na usipo hold hasira yako inaweza ikakufanya ukajijengea uadui mkubwa wa maisha.
Mm. Mm.
Na mimi naamini mapenzi sio kwa, yani kugombana sio yani kuachana sio uadui.
Sio uadui.
Kwa hiyo ukiangalia scenario ya kaka na bibie, wamefanya vitu, unajua wamezungumza, yani wametoa ya moyoni.
Mm. Mm.
Dada alikuwa anakabwa na kaka naye alikuwa anakabwa, wakajikuta yeye limepasuka poa.
Wakapasuka. Mm.
Na nafikiri katika ile kupasuka kaka atakuwa anajutia kupasuka,
Mm.
lakini hivi ajutii ndo kwanza kaiita press, unajua eh?
Lini?
Kwa hiyo sasa sijajua kama ameita press ili kuongelea kaka au labda ni mambo ya kunani nini ubalozi, kwa sababu bwana watu wenye makampuni nao wanapitiaga hapo hapo.
Au mambo mengine. Mm.
Ukishalipuka ukionekana huko mitandaoni na nini, hapo hapo anataka kukupa ubalozi hata kama wa miezi mitatu, ili mradi tu kutumia na kuharibu
Mm.
Auze.
brand yako. Yes.
Mm.
So mimi ninamsii mdogo wangu Zai, hata kama atachokonolewa vipi na waandishi, asimseme yule baba vibaya, kwa sababu Zai tulikuwa tunamuona, tulimuona jua kali, lakini yale makali aliyoko nayo sijui, lakini tumeyaona kwa kaka.
Mm.
Kwa hiyo kuna mabaya ya mtu, lakini mazuri yakiwa mengi, mstiri.
Mm.
Umeelewa eh? Kwa hiyo nitamuomba sana mdogo wangu Zai amstiri kaka. Siko upande wowote, na naweza nikawa upande wa mwanamke sana, kwa sababu wanaume nao vichomi kweli kweli.
Mm. Ndio maanake.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo mimi siko upande wowote, ila kwa experience yangu na waandishi watakavyomchokonoa leo hiyo siku ya press, ajishikilie.
Mm.